Tuweze kuimba wimbo mmoja ambao tayari
Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki
Tunashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wasikilizaji, tunawasalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
niwape
Hongera kwa kuwa na Jumapili njema, Jumapili yenye baraka, na tunaamini Jumapili yako imekuwa ni njema sana, na hakika umemwabudu Mungu. Na kama haujaenda kumwabudu Mungu, hujaenda kanisani, pole basi, jitahidi kwa wakati mwingine, nenda umwabudu Mungu kanisani. Sisi pia tumekuwa na ibada njema, tunamshukuru Mungu amekuwa pamoja na sisi. Ibada yetu imekuwa ni nzuri sana, na tumekuwa tukiendelea kujifunza. Mara ya mwisho tumejifunza kwa habari ya mchungaji mwema, tukajifunza maisha, kuishi kwa imani, kutembea kwa imani, na leo tena tutakwenda kujifunza zaidi. Naomba kabla hatujaendelea tumuombe Mungu, kisha nitamkaribisha mtumishi wa Mungu Mwalimu Makonese aweze kuendelea. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa upendo wako na neema yako iliyo kuu sana. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe umekuwa ni mwaminifu. Asante kwa kuendelea kutenda. Wasaidie watu wako wale ambao watalisikia neno lako. Mungu, sema na mioyo yao, na neno lako likabadilishe maisha yao, likawatoe pale walipo sasa, liwapeleke katika hatua nyingine ya kukujua wewe. Katika jina la Yesu tunaiachilia yote mikononi mwako, tukiomba na kushukuru. Amen. Karibu mtumishi.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimia wasikilizaji wote kwa jina la Yesu. Karibuni sana kwenye kipindi cha Ufunuo wa Neno la Mungu. Tuna somo ambalo tuko nalo kuhusu the Good Shepherd, mchungaji mwema. Limekuwa somo ambalo tumekuwa tunaenda taratibu, lakini Mungu akitusaidia leo tutakuwa tunahitimisha. Kuna vitu tumejifunza wiki mbili zilizopita kuhusu mchungaji mwema. Tukaangalia mchungaji kwa maisha ya kawaida, mchungaji ni nani? Tukaangalia pia mchungaji tukizungumzia kuhusu imani. Tukaona kawaida mchungaji kazi yake kwa maisha ya kawaida ni kufuga na kulinda mifugo. Alafu tukaja tukaingia kwenye Biblia, tukaona mara nyingi wanapozungumzia mchungaji tunakuwa tunazungumzia mchungaji, alafu kwenye minyama yote tunakuwa tunazungumzia kondoo. Na pia tukasema kondoo, kawaida ya kondoo ni kwamba zinahitaji kuongozwa. Bila kuwa na kiongozi kondoo zinapotea. Natural nature ni asili ya kondoo ndo zilivyo. Na pia tukasema kondoo zina tofauti kidogo na minyama mingine kama mbuzi, ng'ombe. Kama tunazungumzia kondoo, maana yake kondoo mara nyingi mchungaji anakuwaga mbele, wao wanamfuata, alafu wana uwezo wa kujua kwamba huyu ndo mchungaji wangu, huyu sio mwenyewe. Na tukamkuta Yesu anazungumzia the Good Shepherd, mchungaji mwema, Yohana 10 mstari wa kwanza hadi wa 21. Na wiki mara ya mwisho tulipozungumzia tukaona ilipokuwa Yesu wakati ana huduma yake, alifanya huduma yake akiwa chini ya Agano la Kale, na huko Agano la Kale ambalo Mungu alikuwa amefanya na Waisraeli wakiwa wateuliwa wa Mungu, lakini ikaja ikaingia dini ya Kiyahudi. Ndio tukaona kabisa wakati Yesu anakuja alikuta kumekuwa na dini ya Kiyahudi ndani ya Agano la Kale. Sana sana tunaweza tukazungumzia vitu ambavyo tunakutana navyo tukiviona wakati tunasoma Nabii Malaki. Maana yake kati ya kitabu cha Malaki mpaka Mathayo pana miaka kama 400. Kwa hiyo katikati hapa inaonekana kwenye lile agano Mungu alikuwa ameweka, ilikuja ikaingia dini ya Kiyahudi. Na Mungu aliruhusu haya kwa sababu alijua kabisa hata atakapo establish agano jipya ambalo Yesu alikuja baada ya kufufuka, ndo ikaanza agano jipya. Na ndani ya agano jipya kumeibuka tena hivyo hivyo kitu kinaitwa dini.
Ambacho mara nyingi inakuwa inakinzana na neno la Mungu. Mara nyingi inaanza ikiwa kama ni utaratibu, kusema sisi tuna utaratibu huu. Baada ya hapo huo utaratibu anakuwa mafundisho, anakuwa embedded ndani ya dhehebu fulani. Kitu kinachotofautishanisha madhehebu siku ya leo ndicho kitu kinaitwa doctrine. Unakuta mwanzoni inakuwa utaratibu, baadaye it becomes a doctrine, anakuwa mafundisho. Siku ya siku mtu anasema mimi ni dhehebu fulani, nyie ni dhehebu fulani, lakini wote tumeokoka, tunaenda mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo kumekuwa shida inakuja hapa kwamba sauti ya dini inakuwaga kubwa, alafu watu wanaifata kuliko sauti ya Mungu.
Amen.
Ndio ilivyokuwa na hawa watu hawa. Ukiangalia kwenye Agano la Kale, ulikuwa huwezi kukuta Mfarisayo, ulikuwa huwezi kukuta hawa waandishi, the scribes, Masadukayo, the Sadducees. Ni watu walikuja wakaibuka, watu walikuwa wamepewa dhamana ya kufundisha neno la Mungu, walikuwa wana wala pamoja na makuhani na kuhani mkuu akiwa kiongozi. Lakini walipoanza kuweka dini ni pale walipoona, nafikiri ukisoma vitabu vya nyuma utaona mwanaume mmoja anaitwa Jeroboam. Baada ya kupasuka kwa taifa hili la Israel, kukawa na makabila mawili, wengine wanaitwa the House of Judah, wengine wakawa wa Israeli. Sasa wale walikuwa na hofu kabisa kusema haya makabila mawili yaliyobaki Yerusalema, wakiendelea wana wa Israeli kutoka kwenye makabila mengine kuenda kule Yerusalemu kwa ajili ya kusali, kwa ajili ya kufanya ibada, watafundishwa, wataona tunachokifanya sio sahihi. Ndio wakaanza mfumo mpya kusema kila mtu unaweza wewe ukaleta vyeti vyako, unaweza wewe ukaleta na sifa zako, wakakufanya wewe unaongoza ibada. Kwa hiyo mdogo mdogo ukiwa kama utaratibu kusema jamani, Yerusalema ni mbali, sio lazima tuende kule Yerusalema bwana, huku huku tuliko huku kwa Dani, huku huku kwenye kabila la Dani, huku tuliko huku kwenye kabila la Ephraim tuliko huku, kwa vile ni mbali na Yerusalema, kwa nini tusiweke huku huku tuwake tunafanya haya mambo mpaka tuende Yerusalema? Ilikuwa kama vile ni wazo nzuri, kumbe ndio palianza kuingia kitu tunaitwa apostasy, kupotoshwa kwa mfumo ambao Mungu alikuwa ameweka. Sasa imekuwa vile vile na kanisa la leo. Unajua haya mambo haya anaanza ukiwa kama mfumo mzuri au utaratibu mzuri, alafu they make it a doctrine. Ndio kwa sababu ukiona hapa tulipokutana na Yesu Yohana 10, alikuwa kama vile ni kama kuna watu walikuwa wanakinzana na Yesu, walikuwa sio watu ambao dini, ni watu ambao walikuwa wanasema ndio sisi wazee wa dini, wameshikilia dini ya Kiyahudi. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Mungu aliweka makusudi tujifunze na sisi kwa kati za leo kwamba yale yalikuwa yanatendeka wakati Yesu yupo hapa, hadi leo yapo. Kumekuwa na utamaduni ndani ya makanisa mpaka mtu anasema bwana, hicho mnachohubiri nyie hubirini tu, sisi kanisa langu linasema hivi, sio tena kusema hivi Biblia au neno la Mungu linasema hivi. Kwa hiyo zile the sound of the churches and the denominations have been magnified. Maana yake sauti za mafundisho ya kanisa ya mahali pamoja au ya dhehebu fulani zimekuwa na nguvu kuliko sauti ya neno la Mungu. Na Yesu ndo akatutahadharisha akasema, kondoo wangu wanajua sauti yangu. Na wewe hapo ulipo unafata sauti ya nani? Ya mchungaji wako? Ya nabii wako? Au mwenyewe kupitia neno la Mungu? Kwa hiyo siku ya leo tunakuwa tunahitimisha kwa sababu makanisani tuna wachungaji na pia viongozi wote wanayofanya kazi pamoja na mchungaji wanakuwa wanasaidia kuchunga. Lakini ndani ya huu mfumo tumeona kabisa kumekuwa na shida. Wameingia Mafarisayo, wameingia waandishi, wameingia na Masadukayo ambao wanapotosha neno la Mungu, wameleta imani potofu, mafundisho potofu. Lakini mwanzo zilikuwa zinaonekana kama vile ni wazo nzuri. Unajua doctrine inaanza ukiwa kama saa zingine unakuwa kama msemo kusema unajua mtumishi wa Bwana anatakiwa aheshimiwe. Ni Kitu kizuri, lakini siku ya siku unakuta kuna sehemu fulani ukienda, mtumishi wa Mungu akiingia, watu wanapiga hadi magoti, mpaka imeshakuwa kama mafundisho yani. Wewe ukija kuenda kujaribu kusali pale, usipofanya hivyo unaonekana una kiburi, haujaokoka, ndani yako umejaa mapepo, hauna heshima. Haleluya. Kama ilivyokuwa wakati wa Yesu, walikuwa wanamshtaki kwa vitu ambavyo havina maana, kusema wewe unakula bila hata kukunawa, mpaka wakaiweka ikawa doctrine, lakini alikuwa sio mafundisho ya Mungu. Amen.
Amen.
Nitamwomba mtumishi Mwakalonge asome Yohana mstari sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 11.
Biblia inasema, Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake. Naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia, chinja na kuharibu, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Haleluya. Tunazungumzia mchungaji mwema. Nao tunaona hapa moja kwa moja mchungaji mwema. Mtumishi, mchungaji mwema ni nani?
Mchungaji mwema ni msimamizi wa kondoo au msimamizi wa mifugo ambaye anaisimamia na kuichunga hiyo mifugo kwa usahihi, kwa uaminifu, hahakikishi kwamba hakuna kinachopotea, anahakikisha usalama. Kwa hiyo tungesema kwamba tu mchungaji mwema ni mtu ambaye anasimamia mifugo au anasimamia kile alichopewa kwa usahihi, kuhakikisha kinakuwa salama wakati wote.
Haleluya. Nao kanisa la leo kuna viongozi, kuna watu wanasaidiana na hawa viongozi kwa ajili ya kuchunga kondoo, lakini ukiangalia ni watu wazuri sana, alafu ni watu wanafanya kazi kubwa sana, lakini ukisoma kulingana na maneno ya Yesu, mchungaji mwema tunakuta tu ni moja tu kulingana na qualification yeye Yesu aliyoweka. Labda turudie mstari wa 11 tuone Yesu anasemaje kuhusu mchungaji mwema. Wachungaji wote hawa ni wazuri, ni watu wa muhimu sana, lakini tukizungumzia mchungaji mwema, tukizungumzia safari yetu ya kwenda mbinguni, mchungaji mwema ni moja tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani tunasema ni moja? Ngoja tumsikilize Yesu anasemaje kuhusu yule aitwaye mchungaji mwema. Yohana 10 mstari wa 11.
Yohana 10 mstari wa 11, Biblia inasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Haleluya. Tuna wachungaji wengi, tuna manabii wengi, tuna walimu, tuna watu wengi sana wanasaidia kazi ya Mungu, lakini hakuna hata mmoja atakayewai kutoa uhai wake kwa ajili ya waumini. Ni Yesu peke yake. Haleluya.
Amen.
Inawezekana kusema wengine walienda wakauawa, wale waliuawa, lakini Yesu sio kwamba aliuawa, alitoa uhai wake. Alikuwa na uwezo wa kukataa, lakini alitoa mwenyewe. Hakuna mtu mwingine tena anao uwezo, hajawahi kutokea mtu mwingine tena. Alitoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Ni Yesu peke yake ndio alitoa uhai wake kwa ajili ya sisi, ndio alitoa uhai wake tuweze kuokoka. Kwa hiyo tukizungumzia mchungaji mwema, hakuna mwingine tena zaidi ya Bwana Yesu Kristo. Ndio huyo huyo alikuwa na uwezo wa kutoa au kukataa na uhai wake, lakini kama anavyosema yeye mstari wa 11 anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Amen. Ndio Yesu kitu alichokifanya. Alikuwa hajatenda dhambi yoyote, Alikuwa hajafanya maovu yoyote, lakini akasema hivi, kwa vile nataka nibebe dhambi ya ulimwengu, nitatoa uhai wangu, mimi nitakufa kwa niaba ya watu wote watakaoamini hii Injili. Ndio kwa sababu tunamwita mchungaji mwema. Aliona kabisa ni bora yeye ateseke, ni bora yeye waende wakamkejeli, wamfanyie vyovyote vile kwa ajili yangu mimi na wewe. Ni upendo wa ajabu. Hakuna mtu, wewe hata mchungaji wako hawezi akafa kwa ajili yako. Itokee tu hapo labda limeingia jambazi. Niliona clip moja huko Afrika Kusini, majambazi aliingia kanisani. Huyo mchungaji alicheza sarakasi moja ya ajabu, kwa sababu aliona kabisa hao watu wananuua. Aliruka pale akakimbia kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Kwa kawaida hakuna mtu anaweza akatoa uhai wake kwa ajili yako. Ni Yesu tu ndo aliweza hivyo. Wengine wote akina wote wale waliuawa, sio kwamba vile walitoa wenyewe. Amen. Unafikiri walikuwa wanapenda? Hapana, ni mazingira tu. Alafu vile walikuwa hawana uwezo. Wewe unafikiri kama Stephen angekuwa na uwezo wa kusema hivi, malaika njoeni mnitoe hapa, si angetoka pale? Lakini aliuawa kwa kulazimishwa kabisa, kwa vile alikuwa hana namna yoyote. Yesu peke yake ndo alikuwa na uwezo wa kukataa kifo. Alafu alikuwa na mamlaka hiyo, alikuwa na nguvu hizo, lakini alisema ni sawa tu, akakubali kwa ajili yangu na wewe tuweze kuokolewa. Haleluya.
Amen.
Hakuna mchungaji mwema zaidi ya Bwana Yesu Kristo. Ni yeye peke yake ndo mchungaji mwema. Ndio kwa sababu tunasema hivi, unapokuwa umeingia kwenye imani, weka Yesu Kristo awe mchungaji wako, awe kiongozi wako, au wengine wawe wasaidizi, wawe ndugu ambao umeambatana nao kwenye safari ya kwenda mbinguni. Kwa sababu siku wewe utakapoweka imani yako kwa mchungaji wako, kuna siku atakukwaza, utafiwa, atashindwa kuja. Kisa hata na yeye inawezekana amepata matatizo. Ndio mnaanza kusema hivi, wachungaji wenyewe ni wabaguzi. Kwenye shughuli yangu, wakati mtoto wangu anaoa au anaolewa hata hakuja. Nilipofiwa alikuja baada ya siku 4. Unamshtaki, unajua alikuwa wapi? Inawezekana na yeye mchungaji siku hiyo yenyewe na yeye alikuwa amefiwa kwao. Lakini unakuta kabisa unaanza kumchukulia kiubinadamu. The human nature, kama mtu ni binadamu, kuna siku lazima atakudisappoint. Kwa hiyo usiweke imani yako juu ya mchungaji wako, hapana. Na yeye ni binadamu, na yeye yuko kwenye safari ya kwenda mbinguni. Weka imani yako, weka tumaini lako kwa mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo, huyo ambaye alitoa uhai wake kwa ajili yako. Haleluya! Hakuna mtu yoyote wewe atakayewahi kuweza kufanya hivyo, ni Yesu Kristo peke yake. Wewe hata ukiuawa ukasema mimi najitoa, damu yako haiwezi kasafisha dhambi zangu. Wewe mwenyewe unahitaji damu ya Yesu isafishe dhambi zako. Wewe mchungaji mwenyewe anahitaji damu ya Yesu kusafisha dhambi zake. Haleluya! Kwa hiyo mchungaji mwema ni Yesu Kristo.
Amen.
Lakini kuna maneno anayosema Yesu. Mstari wa 12 mtumishi.
Mstari wa 12, mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya.
Alafu ndo kitu tunaona kabisa. Unajua huku kwenye utumishi na huku makanisani, mtu akishapata changamoto watu wanakimbia. Haleluya. Unasikia kabisa mtu anapitia kwenye wakati fulani matatizo ameandama ya maisha, anaonekana kabisa kama yeye ndio anakuwa kama ndo sermon ya siku. Unajua kuna watu wengine wanaenda kwa viongozi, anawashirikisha, napitia haya na haya, anaonekana ni mtenda dhambi kabisa. Siku ya siku kuna watu wamepata majeraha kwa watumishi. Kusema alienda na jambo lake, anamshirikisha mtumishi, mtumishi anapanda nalo madhabahu. Anaanza kusema kabisa unatakiwa uishi vizuri na Yesu, kwa sababu hautoi, ndo kwa sababu watu wanapitia matatizo. Sio kweli, ndo hao hapa anaozungumzia Yesu. Hawana uchungu kuliko kusimama naye, kuliko kumsaidia, kuliko kumitia moyo, anaanza kumponda. Ndio imekuwa hivyo. Haleluya, haleluya. Kwenye makanisa kumekuwa na ubaguzi wa ajabu sana. Wale ambao wako navyo ndio wanakuwa karibu na mchungaji, ndio wanakuwa karibu na viongozi. Hiyo ni roho mbaya sana imeingia kama kanisani. Maana yake wewe ukishapata shida kidogo, Wanakukimbia kabisa. Ni kama tu hao wanaozungumziwa na Yesu kwamba hawa ni watu wa mshahara. Lakini kama ametumwa na Yesu, anajua kabisa mtu akianguka akipitia matatizo anasimama naye. Ni kama kondoo amepata majeraha, anasaidia kuhakikisha huyo kondoo anapona. Lakini kwa kanisa la leo, kwa namna mambo yanavyoenda, imekuwa tatizo kubwa sana. Haleluya. Hivi ninavyozungumza, kuna watu wengi, unawezekana unanisikiliza, umepata majeraha kwa sababu ya viongozi wa kanisani kwako, umepata majeraha kwa sababu ya watu ambao ulikuwa unawategemea kusema wapenda watanielewa, lakini ndio walikuwa mstari wa kwanza kusema yote haya yanatokea kwa sababu kuna mambo huyu huyu haendi vizuri na Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hii imekuwa hivyo. Wanaingia kwenye vitabu kusema hivi, kwenye ile sadaka ya nani hajawahi kutoa, kwenye ujenzi hajawahi kutoa, ndo kwa sababu yote haya yanamkuta. Sio kweli. Haleluya.
Amen.
Lakini ndo imekuwa hivyo. Unajua kuna watu wengine walikuwa waliingia kanisani wakiwa na furaha kubwa, wakiwa na tumaini kubwa, lakini walipoingia ndani ndio wakaanza kuwekwa kwenye utaratibu wa makanisa. Ukivunja utaratibu unaonekana umetenda dhambi. Utaratibu wa kanisa sio utakao kufikisha mbinguni. Atakaye kufikisha mbinguni ni mchungaji mwema aitwaye Yesu. Ana damu yake iliyomwagika msalabani. Kuna watu wengi sana wamepewa hatia na makanisa na utaratibu wa makanisa, mpaka wakavunjika moyo wakaacha imani. Kama unanisikiliza, uchaguaye kusali, lakini watu wakakufanyia kitu ambacho kikakuacha wewe uko na majeraha ndani ya moyo wako, mrudie Yesu, mrudie huyu Bwana Yesu Kristo ambaye ni mchungaji mwema. Yuko kwa ajili yako, yupo hapa akugange, agange moyo wako. Haleluya.
Amen.
Anao uwezo. Hawa wote tunawaona, tunawaita wapendwa, wengine tukiwaita ndio wachungaji, wengine tukiita hawa ndio wanasaidiana na wachungaji, nao ni binadamu tu, na wao wanahitaji neema waweze kufika mbinguni. Sasa kama wao ulishikilia wakaona wamekutendea jambo ambalo halifai ukaacha imani, kumbuka hawana mbingu hao. Mbingu ni za Mungu, ni za Bwana Yesu Kristo. Ndio anasema yeye ndio mlango. Mchungaji wako sio mlango, mwalimu wa kanisani kwenu sio mlango, hapana. Nabii huyo sio mlango. Wengine wakasema kabisa ukitoka kwenye hili hema chini ya huu upako mambo yako hayatoenda, wakakutishia. Hao wanatishia tu. Uwezo uko kwa Mungu, uwezo uko kwa huyu mwanaume Yesu Kristo ambaye ndo mchungaji mwema, alitoa uhai wake kwa ajili yako. Haleluya, wasikutishie. Kuna watu wengi sana walikuja wana matumaini makubwa, lakini vitu walivyofanyiwa kanisani wakaona kabisa ni bora tu aendelee na maisha yao ya kawaida. Alafu najua ni kitu cha ajabu sana. Unakuta kabisa wale watu wanaotumia pombe, unakuta kabisa wana upendo hata kuliko makanisani. Ni kwa sababu unakuta mtu anaenda hana hata 100 ba, akirudi huko anakuwa amelewa, amekuwa na muda mzuri, amepata na burudani zote, lakini sio makanisani. Haleluya.
Amen.
Kabisa kabisa. Lakini sio makanisa yote. Namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe hauko hivyo unaonisikiliza. Lakini haya ninayozungumza hata kwenu naona kuna kaubaguzi fulani, hata ndani ya kanisani kwenu kuna makundi wenye navo na wale ambao hawana, waliosoma na wale ambao hawajasoma, wenye magari na wale ambao hawana. Si unaviona hivyo vikundi? Haleluya. Ndio kwa sababu hivi hivi tunapozungumza unajua kabisa kuna yule jamaa ametoka kutunukwa kuwa mzee wa kanisa, hata ajui kabisa Malakai anapatikana wapi. Anajua yeye Malakai yuko kwenye New Testament, hajajua kabisa kuna buku linaitwa la Kutoka, hajui kinapatikana wapi hicho kitabu, lakini tayari ni mzee wa kanisa, kisa anazo hela, anazo. Haleluya. Ndio amewekwa kuongoze wewe. Ndio kwa sababu nasema hao wapo kusaidiana na wewe. Kiongozi mwema ambaye ni mchungaji mwema ni Yesu Kristo. Wengine wamepata vyeo kulingana na elimu zao, wengine wamepata vyeo wapo kanisani kuwa wa viongozi kulingana na uwezo wao wa kiuchumi. Alafu nategemea huyo mtu ndo akuongoze. Ongozwa na Bwana Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shida ya kanisa la leo, tunawafuata binadamu na wao wenyewe wanatafuta mbingu. Hebu msikilize Yesu Kristo, sikiliza neno lake, kwa sababu unajua watu wengi tukizungumza haya mambo wanasema hivyo mtazungumza, lakini kanisani kwetu iko hivi.
Ndio imekuwa sauti kubwa ndani ya maisha ya waumini wengi kusema hapana, yote hayo mtasema, lakini nabii wetu amesema mwaka ukianza lazima uje na chupa ya mafuta, mafuta hayo ya upako, unaenda unapaka na nyumba. Alafu tunasema kwenye Biblia ni sehemu gani inasema nyumba inapakwa mafuta? Magari, akishanunua gari watu wanaendesha na wanaenda na gari, inaenda kwa mtumishi, ukaenda kupakwa mafuta, gari inapakwa mafuta. Haleluya. Wengine wanauziwa, wanapigwa tu hela kama tulivyosema. Tusome Mathayo 7:15.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 15, Biblia Takatifu inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Haleluya. Tulizungumza tukasema wanapokuja wanakuwa wameshavaa mavazi ya kondoo. Haleluya. Tukasema mpaka huyo apate hayo mavazi ya kondoo, maana yake kuna kondoo ameshatafunwa hapo tayari. Wanapokuja ni watu wana inspire kwa sababu anakuwa amevaa suti fulani, ana gari fulani, unasema kama nabii wangu ana uwezo, nitapata na mimi uwezo wa kupata fedha. Kumbe kuna tayari kondoo ameshatafunwa, ameshauawa, ndio akapata yale mavazi. Na Yesu anasema hivi, jihadharini na watu wa namna hiyo, wapo. Haleluya.
Amen.
Hao watu ambao tumeweka wawe tunapochukua inspiration ni wauaji. Haleluya. Ni wezi. Amen.
Amen.
Unasema hivi, mimi mchungaji wangu ana magari mengi, ana mashamba, ana mahoteli, ana upako juu yake. Huo upako ndio utanifanya na mimi nifanikiwe. Yesu hakuja wewe ufanikiwe ununue magari bwana. Kama ni mali watu walikuwa nazo kabla Yesu hajafa msalabani. Haleluya. Kabisa kabisa watu walikuwa na hela. Hata mpaka sasa hivi hakuna mtu amemfikia Suleiman. Na Suleiman alipokufa kufika mbinguni kwa sababu Yesu bado alikuwa hajamwaga damu yake. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu tunapozungumzia Yesu, anapozungumzia uzima na uzima tele ni zaidi ya hivi mnavyoviona. Uzima tele ni pale unapoingia mbinguni, alafu unajua kabisa I'm getting into eternal life. Huo ndo uzima tele. Hivi vingine vyote ambavyo vina mwisho haviwezi vikawa tele. Ndio kwa sababu mtu mwenye bilioni anasema kabisa hazijatosha. Haleluya. Lakini ukishamkuta huyu mwanamume Yesu huyu ambaye ana uwezo wa kufuta dhambi zako, ambaye ana uwezo wa kukuletea msamaha wa dhambi, ambaye ana uwezo wa kukupa uzima wa milele, unajua hapo nimepata uzima tele. Haleluya.
Amen.
Weka shauku lako kuwa sauti ya Yesu Kristo ndio isikike maishani mwako. Unajua watu wanasema, mnaweza mkasema hivyo kuhusu huyu nabii wangu, lakini ana upako. Kwa hiyo unaona kabisa haya ya Biblia, hebu mawekeni pembeni. Mi bora hapa mimi niende kwenye huo upako na mimi ninunue magari. Watu wanafuata upako, watu wanafuata kusema hivi labda atapata ndoa huko akienda kwa yule mtumishi. Na Yesu aliwaona kwa mbali akasema hawa wote hawa ni wezi. Haleluya.
Amen.
Mchungaji mwema ni mmoja tu, anaitwa nani? Anaitwa Yesu Kristo, ambaye alitoa uhai wake. Amen.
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 Tuendelee kusoma mtumishi mstari wa 13.
Mstari wa 13 wa
Yohana 10.
Yohana sura ya 10 mstari wa 13, Biblia Takatifu inasema,
Anzia mstari wa 12 alafu tuendelee kushuka.
mstari wa 12 Biblia inasema, mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule kukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba nijuavyo nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Haleluya. Unaona, anasema yeye ndo mchungaji mwema. Kwa sababu gani? Anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hakuna mtu yoyote anaweza kufanya hicho kitu Yesu alichokifanya. Ndio kwa sababu tunasema yeye ndio mchungaji mwema. Haleluya. Haleluya.
Hao wote wengine hawa ni watumishi. Alafu najua kuna watu wengine wameingia kwenye utumishi waweze kupata kipato. Ndio tunapozungumzia kwa ajili ya mshahara. Ndio kwa sababu unakuja siku ya siku wanafanya scandal za ajabu, siku ya siku wanakuwa mzigo kwa kanisa, siku ya siku kuliko kufundisha mambo ya mbinguni ni kufundisha namna ya kumtunza mchungaji. Unaonekana kama vile wewe hautoenda mbinguni usipoenda na mafuta kwa mchungaji. Kama wewe unakula nyama, wanasema ni bora zaidi wewe ukule ule mama matembele, lakini mtumishi wa Bwana ndo ale nyama. Jamani, hiyo scripture iko wapi? Hayo maandiko yako wapi? Haleluya.
Amen.
Na Biblia yenyewe ukija kusoma Biblia inasema kabisa, kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni baba, utunze familia yako, wewe unafananishwa na mpagani wa mwisho. Lakini watakwambia kabisa ni vibora kabisa unyime hata familia yako, ulete hizi hela kwa mtumishi wa Bwana. Wanayapata wapi hayo mafundisho wakati Biblia inasema wewe unafanana tu na a reprobate kama unafanya mambo haya, kama unashindwa kutunza mke wako, unashindwa kutunza watoto wako, lakini unasema kabisa kwa sababu mimi namtunza mchungaji. Sio kweli, hiyo sio neno la Mungu. Lakini mchungaji aliyojawa na neno la Mungu anaelewa, anamfundisha mwanaume, tunza familia yako, linda familia yako, ndio jukumu la huyo. Ameajiriwa na Mungu, hahitaji hela zako wewe. Kwa wakati Mungu anajua kabisa kama mchungaji atakula nini, atainua watu, atasimama naye, sio kwamba vile inawekwa kama sheria. Ukishaona wapo wachungaji mpaka watu wanasema na hata mimi nilikuwa nataka niende, lakini sasa hivi wewe ndio unaonekana mpagani, kisa hauendagi na sabuni kwa mchungaji, hauendagi na kitu fulani kwa mchungaji, au ndio unaonekana kabisa hautaingia mbinguni. Kwa maandiko yapi? Amen. Amen. Mchungaji aliyoitwa na Mungu, aliyoitwa na mchungaji mwema, anajua kabisa mimi kibarua changu sijaingizwa kwa jina na duniani, nimeitwa na Mungu aliyo juu, ambaye anajua kabisa nitakula nini, nitalala wapi. Vyote hivyo anakuwa na imani kujua kabisa aliyomuita atamtunza, atamwezesha. Lakini siku hizi zinaendeshwa semina nzima ya kusema hivi watu wamtunze mchungaji, ambao wale wenyewe wanayomtunza mchungaji, hela zenyewe, hela zingine ni za uzinzi, hela zingine ni za uporaji. Hiyo akemei kusema jamani msifanye hayo, wanasema nyie leteni tu. Wanajua kabisa yule mama anatembea na mume wa mtu, wanajua kabisa huyu mama anafanya haya yote, kipato chake ni wanaume za watu, lakini akija nayo wanasema kabisa tuiombee. Sadaka gani unayoiombea ya namna hiyo? Wewe mchungaji, kama una tabia hiyo, Mungu akusaidie jioni ya leo. Kama alikuita huyu Mungu, atajua unakula nini. Sio kila siku wewe kazi yako kemea dhambi, watu wafike mbinguni. Hayo mambo mengine kama Mungu alikutuma yeye mwenyewe, ataweza, atakusaidia, atakulisha wewe, atakufanya wewe utavaa, utaishi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Makanisani imekuwa shida. Kuna watu wengi wanasema jamani, mimi nilikuja lakini makanisa yenu anapenda hela, jamani, anapenda hela. Amekuwa mafundisho. Hayo mafundisho imekuwa doctrine ambayo imekuwa mzigo kwa watu wengi. Imesababisha watu wengine wanasema mimi nilikuwa natamani sana kuwa sehemu yenu, lakini hii mambo ya pesa pesa imenishinda. Unamkuta mtu hata kusomesha anahangaika, lakini unateremuka mkeka kanisani, wa lazima kwamba utoa 10,000. Huyo mtu huyo ana wiki mbili ajua atakula nini. Haleluya. Na wapendwa wapo na majina anasomwa mbele kabisa kusema kwenye zile 10,000 kuna fulani na fulani hawajatoa. Watu wanaaibishwa makanisani. Zimekuwa taratibu ambazo ziko kinyume na maandiko. Maandiko anasema ukitoa na mkono wako wa kulia, wa kushoto hutakiwi ujue, lakini watu wanapandishwa kule mbele na majina anasomwa, watu wanaaibishwa. Unakuta huyo mtu anahangaika hata anao uhakika atakula nini, lakini unapanda na jina lake mbele kule, unamwaibisha mbele ya umati wa watu. Amen.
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 Hivi ninavyozungumza kuna watu wengi wamepata majeraha, wamejeruhiwa makanisani na hizi na taratibu za namna hivyo, wakaacha kabisa kuja kanisani kwa sababu ya hivyo. Hivi ninavyozungumza, inawezekana hata kanisani kwenu yapo watu walifanywa kwa kulazimishwa, watu wakajikuta kabisa, na yeye akasema nitaaibishwa mbele za watu. Siku ya siku akatoa ahadi, sio kwamba kabisa iko ndani ya uwezo wake, kwa vile watu walikuwa wanaenda mstari kwa mstari, wakasema nisipotoa na mimi ahadi watu watanionaje? Kuna watu waliishia kutoa ahadi na kanisani hawajaonekana tena. Anatamani, ana shauku la kuwa kati ya, lakini akikumbuka tu ahadi anasema watu watanionaje, bora nikae nyumbani. Ndani ya makanisa umeingia Mafarisayo, umeingia Masadukayo, wameingia waandishi, wanaleta taratibu zao ambazo ziko nyuma na maandishi, ambazo ziko nyuma na neno la Mungu, zimewafanya watu wengi waache imani. Lakini sikiliza mtumishi wa Bwana, sikiliza mtu wa Mungu, yupo mchungaji mwema aitwaye Bwana Yesu Kristo. Anasema jioni ya leo, njoo. Anataka kupeleke sehemu, hataki wewe. Unajua, na haya madhehebu yamekuwa kama vile ndo vizuizi watu wasione Mungu. Unajua hivi ninavyozungumza, kuna madhehebu fulani mtu wao akionekana ameenda akashiriki kitu fulani na mtu wa kanisa fulani, huyo tayari wanamtenga na kumtenga, alafu wanamtangaza mbele kwa kumwaibisha sana. Wanasema ndio utaratibu wa kanisa. Utaratibu wa kanisa ulianza ukiwa utaratibu kama mafundisho. Mafundisho yenyewe anakuwaga kinyume na neno la Mungu. Lakini Yesu anasema, kondoo wangu wanajua sauti yangu. Yesu anakuita jioni ya leo, ana mpango na wewe, anataka ufike mbinguni. Sauti zimekuwa nyingi sana. Sauti zingine zinasema hivi, usipokuwa chini ya mtumishi huu hauwezi kupata upako fulani, ukitoka kwa mtumishi huu wewe hautofanikiwa. Wengine wakasema hivi, mpaka wewe umevaa wristband fulani, wristband imeandikwa ambayo inatengenezwa na Wachina ambao hata Mungu hawamwamini, ndio hiyo wristband ambayo inabeba upako. Vitu vingine unajua, tumia na akili kidogo, na hili neno la Mungu linasaidia, ambaye na yeye anaongeza za kwake. Mafuta yenyewe haya alizeti iliyolimwa huko Sumbawanga ndio inaombewa hiyo tayari, hayo ndio anakuwa mafuta ya upako sana, ndio abebe upako. Ndio hivyo vitu unavinang'ania, ndio amekuwa mafundisho. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie jioni ya leo. Kumekuwa na mafundisho, alianza akiwa kama utaratibu, lakini siku ya siku akawa mafundisho yamefanya kwa watu watengane na Yesu Kristo kwa sababu ya mafundisho ya kanisa, kwa sababu ya taratibu za kanisani. Lakini Yesu kuna kitu anasema. Endelea kusoma mtumishi.
Mstari wa 15, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Haleluya. Hapo hapo Yesu alipokuja, shauku lake ni kwamba kuwe na kundi moja na mchungaji mmoja ambaye ni mchungaji mwema aitwaye Yesu Kristo. Lakini kanisa la leo utahisi tutaenda, kuna mbingu ya dhehebu fulani, kuna mbingu ya dhehebu fulani, kwa sababu ule umoja haupo tena. Yesu alikuja kutoa watu, haleluya, kutoka kwenye haya mambo yote. Akasema kuna wengine walikuwa sio wa zizi hili, kwa sababu tulisema Yesu alipokuja alienda kwa Wayahudi, ndio lilikuwa zizi la kwanza. Alisema niliingia nikawatoa kwenye lile zizi. Alipowatoa kwenye lile zizi, Hakuwapeleka kwenye zizi nyingine, hapana. Ndo anasema hivi, kuna watu wengine ambayo sio wa zizi hili, nao nitawaita, watakuwa pamoja na Wayahudi wale, watakuwa kundi moja. Ni kundi gani? Kundi ambalo linaenda mbinguni, kundi ambalo litairithi ufalme wa Mungu, sio kundi la dhehebu fulani, hapana. Na jioni ya leo Yesu anakuita utoke hapo ulipo, umwamini yeye, awe mchungaji mwema kwenye maisha yake, uwe pamoja na hao walioitwa, uwe kwenye kundi moja linaloenda mbinguni. Haleluya!
Amen.
Hakuna mbingu ya dhehebu lako, hamna. Huko mbinguni utawakuta watu wanatoka sehemu tofauti tofauti. The common denominator ni mchungaji mwema aliyotoa uhai wake kwa ajili ya wale watayofika mbinguni. Na yeye anasema maneno haya, anasema kondoo wangu wanajua sauti yangu, na mimi nawajua, nawajua kwa majina kabisa. Saa zingine tunapofundisha namna hii, unajua namna unavyokataa ni viashiria tu kwamba wewe mchungaji wako ni nani. Wengine mchungaji wao ndio huyo huyo anayoshuka hapo, huyo ni mchungaji wako, lakini zaidi unahitaji mchungaji mwema. Ni sahihi kanisani kwako kuna mchungaji, huyo ni mchungaji, lakini zaidi ya yote unahitaji mchungaji mwema ambaye alitoa uhai wake. Huyo mchungaji wako hajawahi kufa kwa ajili yako, alafu tena hatakuja kufa kwa ajili yako. Mchungaji mwema ni yule alitoa uhai wake kwa ajili yako. Haleluya!
Amen.
Inawezekana wewe ulichokikuta ni watumishi ukaishia hapo. Tafuta sana huyu mwanaume Yesu, umjue. Haleluya!
Amen.
Ukutane naye ujue anataka nini na maisha yako. Ukutane naye ujue kabisa anataka kupeleke wapi. Wengine walipofika kanisani wakapewa na cheo wakatulia pale, ndio wakawa majaji, wengine wakawa maaskari, wakamata kamata, hawana uhusiano wowote na mchungaji mwema. Wewe una uhusiano na mchungaji, wewe una uhusiano na mzee wa kanisa, wewe una uhusiano na shemasi, lakini shida kubwa, hauna uhusiano wowote na mchungaji mwema. Tafuta sana kuwa na mahusiano na mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo, ambaye damu yake inaweza ikakuletea msamaha wa dhambi. Hivi hata tunavyozungumza hauna uhakika hata kama ungekufa leo, kama ungefika mbinguni, hauna hata uhakika. Haleluya. Lakini ukishakutana na huyu mwanaume anaitwa Bwana Yesu Kristo, inakupa uhakika, unajua kabisa leo likinikuta kuna sehemu naenda. Tafuta sana mchungaji mwema. Amen.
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 Now turudi nyuma kidogo. Mstari wa 4 mtumishi.
Mstari wa 4 unasema, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake.
Unaona wewe ulichokifata, umemfuata nabii, wengine wamemfuata mwinjilisti, wengine wamemfuata mchungaji, wengine wamemfuata mwalimu, wengine wamemfuata mzee wa kanisa, wengine wamemfuata baba nyumba, kusema hivi nisipoenda kwa vile nakaa kwa huyu mjomba wangu au kwa shangazi yangu, nabidi na mimi niende kanisani. Haleluya. Wengine shida ndo ziliwafuata ndoa hizi, tukasema kwa vile mimi mke wangu anasali kanisa fulani, amesema yeye hawezi kuolewa nje ya hili dhehebu, na yeye akamfuata akaishia hapo. Haitoshi, haitokufikisha mbinguni. Haleluya. Kuna sauti unatakiwa uitafute, sauti ya mchungaji mwema. Anasemaje Yesu? Anataka uishi namna gani? Anataka ufanye kitu gani? Ndio sauti unayotakiwa uitafute. Haleluya. Wengine wanasema kabisa, mimi kwela kanisani kwetu kuna utaratibu, nikishapitia yale mafundisho, nikisha nifika kwenye hatua fulani. Wengine wanatoa na vyeti kabisa, wanasema kabisa hii imetosha. Haitoshi. Umesikia sauti ya huyu mwanaume anaitwa mwanaume Yesu? Mpaka usikie sauti yake ndio utahakikisha kabisa unapata uhakika kwamba unaenda wapi. Yeye atakupa Juu yako Roho Mtakatifu atashuhudia ndani yako kwamba unaenda mbinguni. Ndio kwa sababu ukiulizwa hata leo hauna uhakika, unasema tutaona tu tukifika huko mbinguni. Hiyo ni hatari sana. Sikiliza, usiishi namna hiyo. Hivi vinavyozungumza, inawezekana ulikuwa kanisani, ulikuwa umeacha kwa sababu ya watumishi, inawezekana ulikuwa umeacha kwa ajili ya watu wengine. Unajua unaenda kanisani, kuna watu wengine ulikuwa na expectation kubwa, unakuta kabisa hao ndo wanaanza kukuumiza. Unajua ukienda pale kanisani, kama kuna watu wa Mbeya makanisani, kuna wambea au alafu wananena maneno, anasababisha majeraha ambayo ni vigumu sana kuja kutibika. Lakini yupo tabibu anaitwa Bwana Yesu Kristo, yuko kwa ajili yako. Alitoa uhai wake kwa ajili yako. Alijua utayapitia haya. Kwenye familia yako kuna watu wengine wamekuumiza. Inawezekana kuna watu wengine hivi vinavyozungumuza, kwa sababu wewe haukutaka kwenda kule wanakosali wakakutenga. Hawana mbingu, au ni ndugu zako, wapende kama walivyo, lakini zaidi umpende sana huyu mchungaji mwema ambaye alitoa uhai wake kwa ajili yako wewe. Unajua hivi hivi kuna watu wengine wanasema hivi, mtumishi, nasikia unayozungumuza, lakini hapa kwangu siwezi kuacha kwa sababu hapa hapa ndo nilikopata mchumba, au hawa ndo walionisaidia mpaka nikafunga ndoa. Kweli vitu vingine wanavyofundisha haviko sahihi, lakini nitaenda wapi? Hawa hawa ndo walionisaidia kwenye masomo yangu wakanisomesha. Lakini sikiliza, kuna sauti mwenye nayo alitoa uhai wake kwa ajili yako. Ndio sauti ambayo unatakiwa uiheshimu. Huyo atashughulika na maisha yako. Chochote kile, mumwamini yeye, uweke tumaini lako kwake. Yote haya yeye atashughulika nayo. Unajua tumekuwa bound na church doctrines imetufanya kabisa tushindwe kuishi maisha ya upendo na ndugu zetu, tushindwe kuishi vizuri na majirani, kwa sababu jirani wako ataonekana kabisa sio wa imani yako. Ukionekana ukiwa karibu naye wanasema tulienda kwa mama fulani, hauwezi kuamini, tulikuta wale majirani wake ambayo wanaamini vitu vingine wakiwa nyumbani kwao. Kwani Biblia ilikataza kwamba jirani yako uwe na mahusiano mazuri naye? Haleluya.
Amen.
Watu wametengwa makanisani, watu wengine wamekalishwa vikao kwa sababu ya mambo haya. Kumbe ni utaratibu wa kanisa. Ilikuwa hivyo hivyo wakati Yesu anaingia, akawakuta Wafarisayo na taratibu zao ambazo zilikuwa zinakinzana na neno la Mungu. Lakini yupo mchungaji mwema. Unajua kanisani wanaona kabisa ni kitu cha kawaida kwamba hivi mtu ametengwa, au yule toka alipofanya hivi ameondoka, tumwache hivyo hivyo. Lakini Yesu mwenyewe anafundisha kusema mchungaji mwema anaacha kondoo 99 kufuata moja iliyopotea. Wewe angalia kanisani kwenu ni watu wangapi wengine mlishia tu kuwacheka na kusema hivi, wameanguka, wamefanya hivi, wamefukuzwa, ikawa hivyo. Lakini Yesu mwenyewe anasema 99 mchungaji mwema ataacha kutafuta kondoo moja aliyopotea. Ndani yako unao uchungu kama uliokuwa na Yesu, huyo ambaye ni mchungaji mwema. Alafu unajua kuna wachungaji wanajulikana kwa fukuza fukuza huko makanisani. Yule mchungaji anafukuza, sio sifa nzuri sana, kwa sababu ndani yako mngekuwa na Kristo ungejua kabisa kabisa Yesu alikuja kwa wale ambayo ni wagonjwa. Alisema sikuja kwa hao ambao wako vizuri. Lakini wewe unayotaka tu kanisani ni watakatifu. Yesu alikufa kwa ajili ya sisi watenda dhambi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu akusaidie. Inawezekana wewe kuna mapito unapitia, kuna dhambi unajua ulitenda, unajiona kabisa hufai. Nimekuja leo kukuambia unafaa kama ulivyo, ukimwamini sana huyu mchungaji mwema ambaye alitoa uhai wake kwa ajili yako, kwa ajili ya dhambi hizo unazoziona kabisa hazifai, hauwezi wewe ukapata msamaha wa dhambi. Yupo mchungaji mwema alitoa uhai wake kwa ajili yako. Haimaanishi ni dhambi gani ulivyofanya, lakini yeye alitoa uhai wake kwa ajili yako uweze kupata uzima wa milele. Unaupataje? Utakapomwamini kwamba Damu yake ina uwezo wa kufuta dhambi zako zote hizo, uanze upya naye. Anakuita jioni ya leo, hii sauti anakuita yeye mwenyewe. Rudi kwa Yesu, uokoke, utembee na Yesu. Inawezekana uko ndani ya kanisa, inawezekana hadi na cheo unacho kule kanisani, lakini uko mbali sana na mchungaji mwema. Uko karibu na mchungaji wako, lakini uko mbali sana na mchungaji mwema. Sikia sauti ya mchungaji mwema, ingia kwenye maandiko, soma Biblia, usikie Yesu anatakaje na maisha yako, usikie hiyo sauti, urudi karibu na mchungaji mwema. Haleluya.
Amen.
Weka tumaini lako kwa mchungaji mwema. Weka tumaini lako kwa Bwana Yesu Kristo ambaye atakufikisha mbinguni. Weka tumaini lako kwa neno lake ambalo litakufikisha mbinguni. Sio kwenye mafundisho ya kanisa, sio kwenye utaratibu wa kanisa, sio kwenye taratibu za familia. Unajua kuna watu wengine wamesikia neno, anajua hili neno ni la kweli kabisa, hadi nafsi yake inamshuhudia, lakini anasema sasa mimi nikija kutoka kwenye hii kanisa yangu, kanisa yako ulilipia shilingi ngapi wewe ya kwako? Una hati ya kanisa wewe? Unasema kanisa lako ulilipata wapi? Ah, kanisa ya wazazi wangu. Wazazi wako wana kanisa, wana hati ya kanisa. Kwa vile wewe umezaliwa wanasali sehemu fulani, lakini umeona kabisa kule kuna vitu vingi ambavyo ni utaratibu ambavyo viko nyuma na kinyume na neno la Mungu, lakini unasema wazazi wangu watanionaje? Siwezi kuacha hii, ndo kanisa letu. Mna hati ya kanisa. Sikia sauti ya Yesu Kristo. Sikia Yesu anataka nini na maisha yako, ambaye ni mchungaji mwema aliyotoa uhai wake. Kanisa lako wewe unalosema kanisa lako lilitoa, lina uhai wowote walioutoa kwa ajili yako? Aliyotoa uhai wake kwa ajili yako ni Bwana Yesu Kristo, ambaye ndo mchungaji mwema, ambaye ndo anaweza akakufikisha mbinguni, ambaye ndo anaweza akakuletea msamaha wa dhambi, ambaye ndo anaweza yoyote yale unayopitia, anaweza akashughulika naye akasimama na wewe. Watu watakuacha, marafiki watakuacha, wapendwa watakuacha, watakunyanyapalia kwa sababu ya vitu unavyopitia. Lakini yupo mchungaji mwema, anasema yuko tayari kuacha kondoo 99 kuja kushughulika na wewe mpaka wewe uwe umesimama. Haleluya!
Amen.
Yuko tayari, yupo tayari jioni ya leo. Hivi unavyonisikiliza unasema, mtumishi, hata mimi nilikuwa napenda sana iwe hivyo. Hata hivi ninavyosikia kuna kitu ndani yangu kinanishuhudia sehemu nilipo siko salama, roho yangu haiko salama. Una shauku kabisa kutafuta watu wanaoamini Yesu. Ni wewe uchukue maamuzi haya unavyosikia sauti hii. Sisi hatushangai sana watu wanavyokataa, kwa sababu yeye amesema Yesu, kondoo wake wanajua, alafu wanasikia sauti yake. Namna unavyokataa wakati neno la Mungu linafundishwa ni ashiria tu kwamba wewe una kundi lako lingine. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jitathmini. Inawezekana unasikia na uchungu kabisa, mbona kama vile wanavyozungumza, mimi simfahamu hata mchungaji wako au nabii wako, tunazungumza maandiko. Haleluya.
Amen.
Lakini kinachokufanya wewe kwamba hivi unakataa kata kata. Hata Yesu alikuwa anajua. Inawezekana kabisa wewe unasema wameanza hawa, wameanza. Haleluya. Hata Yesu walisema hivyo kuhusu yeye. Hebu Yohana 10 mstari wa 19 na 20.
Kukaingia tena matengano kati ya Wayahudi kwa ajili ya maneno hayo.
Kama ilivyo matengano ndani ya kanisa ya leo tunapozungumza hivi, kusema watu wanasikiliza sauti za wachungaji wao kuliko Mungu. Wengine wanasikiliza sauti za manabii wao kuliko Mungu. Wengine wanasikiliza sauti za makanisa yao na mafundisho yao kuliko Mungu. 20 mtumishi.
Wengine wao wakasema, ana pepo huyu, tena na wazimu, mbona mnamsikiliza?
Hivi tunavyozungumza, inawezekana wengine hapo walipofika unakuta wanasema, kwa nini mnawasikiliza hawa watu wa redioni hawa? Haleluya, wana mapepo, hawajaanza na sisi. Hata Yesu alisema hivyo, kwa sababu kisa wameona kabisa hawa wakati wanawafundisha kuna vitu wamegusa ambavyo yeye mnaamini mnavienforce kule makanisani, mnaanza kusema pepo hawa. Hebu rudia mstari wa 20, walisemaje kuhusu Yesu?
Wengi wao wakasema, ana pepo huyu,
Wakasema Yesu ana pepo, wakasema ana wazimu kabisa.
tena ana wazimu, Mbona mnamsikiliza?
Wakauliza mbona mnamsikiliza? Hivi tunavyozungumza, nikasema hivi, kuna makanisa wameshaweka utaratibu kusema vipindi msoke mnasikiliza redioni, kama unataka neno ni kanisani tu. Unajua wanachoogopa ni kwamba utakutana na injili ya kweli na wewe utajitenga na hilo kundi lao, utajitenga, utajiengua, utajitorosha kwenye hilo zizi, uje kwenye kingdom. Wanajua, wanaogopa kwa sababu mimi nasema hivi, Mungu kama wewe umeamini ameshakuwekea an antidote, kinga ndani yako, kwa sababu ameshasema yeye kusema hivi, kama huyo mtu is a stranger, kama ni mgeni hautoweza kumsikiliza, utayasikia lakini hautoyasikiliza. Haleluya. Kwa hiyo hauwezi ukawapa watu sheria wasisikilize redio, hauwezi ukawapa watu sheria wasione TV fulani ambazo inahusiana na dini, hata wakiyaona kwa vile hizo sio sauti za Mungu, hauna wasiwasi. Bwana wewe, kuna vitu vingine watu tunaangalia kama burudani kabisa. So unaziona nani vitu watu wanakuwa wanavyofanya. Wanafanya hivi, wengine wanatapika makanisa, watu wanafanya nini, wanasema delivery. Tunaona kama burudani, sio kusema angalia watu wanavyo act. So haiwezi kunifanya chochote nafsi yangu. Nimewekewa kinga ya kwamba hizo sauti siwezi kuzisikiliza. Mungu wa mbinguni akubariki, mtumishi wa Bwana.
Amen. Mungu wa mbinguni akutie nguvu sana, kwa sababu kujiambatanisha na huyu mchungaji mwema hahitaji nguvu nyingi sana. Inahitaji ni kumwamini tu, wala haihitaji kuwekeza vitu vingi na kufanya vitu vingi mpaka yeye akukubalie, kama ambavyo wachungaji wengine wale wasiokuwa wachungaji wa kondoo, wachungaji wa mshahara, ambavyo huwa wanataka wafanyiwe. Umpelekee vizawadi, umfanyie hivi ndo akukubali uingie ndani ya moyo wake. Kuna wengine wanataja mpaka madhabahuni kwamba fulani anaubariki moyo wangu, kwa sababu kila wakati kuna vitu anavyovifanya ndio amekuwa rafiki wa karibu na mchungaji, ndio amekuwa mtu wa karibu na mchungaji. Lakini huyu mchungaji mwema sivyo. Unachohitajika kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kumwamini yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni wakati wako mzuri sana wa kumwamini yeye. Hahitaji nguvu nyingi, hahitaji process nyingi sana, hatua nyingi za kuchukua, hahitaji utoe pesa, hahitaji ulete mali zako, hahitaji ufanye kitu chochote cha ajabu kuwashangaza watu ili yeye akukubali kuwa wa zizi hili. Unachohitaji kukifanya ni kitu kidogo sana, ni kumwamini yeye. Kwa hiyo ni wajibu wako na ushauri wetu mkubwa jioni hii ya leo, Mungu wa mbinguni akusaidie. Huyu Bwana Yesu Kristo aliye hai akusaidie, akuwezeshe, akuelekeze mambo yaliyo ya kweli, kwa sababu ndiye aliyebeba maisha yako, na kwa kufanya hivyo hakika safari ya mbinguni itakuwa ni ya kwako pia. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kuweza kusikiliza na kuzidi kukutia nguvu, na unaweza ukaendelea kufuatilia mafundisho haya kwa njia ya YouTube ambapo tunapatikana kwa jina la Ufunuo wa Neno la Mungu. Pita huko, subscribe. Unaweza ukaendelea kurudia hata vipindi vilivyopita, ukaendelea kujifunza huko. Lakini Mungu awabariki sana nyinyi ambao mnaendelea kutuma message, mnaendelea kupiga simu, au usisite kutupigia simu, usisite kutuma message. Una swali, una kitu, unahitaji msaada wa kiroho, tupo. Mungu ametuweka kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo tupigie simu, tutumie message, tutakujibu, tutakueleza kila kitu ambacho wewe hujaelewa. Mungu wa mbinguni azidi kukufanyikisha katika hilo. Lakini pia tunapatikana kwa namba za simu. Namba yetu ya Voda ni 0762497231. Narudia 0762497231. Na namba ya Halotel ni 0625 86 58 64. 06 25 86 58 64. Tunapatikana kanisa la Tanzania Assemblies of God Ilongo, chini ya mchungaji Vinak Amnon Mwakitalu. Karibu sana. Siku zetu za ibada ni siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka 6:30 mchana, na siku ya Jumatano kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 kamili jioni, na siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 kamili jioni. Karibu sana uabudu pamoja na sisi, tutafurahi sana kukuona. Ukaki inayoanza kesho Jumatano mpaka tutakapokutana tena siku ya Jumapili yenye baraka, yenye mafanikio tele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwe na wakati mwema. Amen.
Naam, kufikia hapa basi nami nakuwa sina la ziada, lakini mwisho wa kipindi hiki pia ndio mwanzo wa kipindi kingine kizuri ambacho kitakuwa kinafuata, na uwe na usiku ulio mwema. Bye bye.